Maiti mna tabu. Anko Maiti bwana, kupigwa na jua kidogo tu, nyama zote zimepukutika, umebaki mifupa tu. Nimekuja kwa mbwembwe zote nikuchungulie, hamna kitu, kweupe, umebaki kiskeletoni. Sasa hapa nitachungulia nini? Ah, Anko Maiti, panua miguu hivyo hivyo nikuchungulie ukiwa kiskeletoni.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Wewe Dona, hapo unafanya nini? Na kwa nani hapa?
Hapa ni kwa rafiki yangu. Anafanya kazi ndani hapa. Wakati nyinyi mmeenda kule, akawa amepita pale nyumbani. Mimi nikamuona na akashangaa sana kuniona pale, kwa sababu alitegemea mimi nilikuwa nishaondoka kijijini. Kwa tukapiga story, akaniambia nimsindikize hapa. Kwa hiyo ndo kaenda hapo na msubiri afanye vitu vyake ili tuje hivi. Na ikabidi nitumie simu yake nikujulishe kama niko hapa, ili msije mkapata tabu kunitafuta. Vipi? Mmefanikiwa kumpata baba mtoto?
Dona, inapasielewi kabisa. Yaani kama ule muda ambao Matona pale tulipoondoka mimi na baba. Aliniforce nimpeleke eneo la tukio. Na kweli tulifika mpaka pale ile eneo la tukio. Fika pale akaanza kuangalia angalia, anaangalia kwa anaangalia kwa mimi hata simuelewi. Mara ghafla anaanza kuniambia Halima wewe hujabakwa. Nikamwambia basi hujabakwa kivipi? Akaniambia hujabakwa kwa sababu hapa nimeona kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Yule kijana ulimshinda nguvu kwenye kupigana pigana. Akufanikiwa kufanya ile tukio lake ambalo anataka kukufanyia wewe. Akakimbia. Sasa Dona, nashindwa kuelewa kabisa. Mambo yanawezekanaje? Eti sijabakwa kivipi? Yaani unajua sielewi kabisa nafanyaje. Kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu nikikumbuka mara mwisho kabisa mimi yule kijana nilimkuta juu yangu mimi hapa. Tulikuwa tunagombana. Sasa nimehisi kama kuna kitu alikuwa ananifanyia. Sasa hivi baba anavyoniambia sijui sijabakwa sijui hivi, unajua sielewi kabisa Dona. Yaani zile nazidi kuchanganyikiwa. Sielewi Dona nafanyaje mimi.
Shikamoo ba mdogo. Ba mdogo nakuamkia.
Hebu achana mimi, pita hivi.
Sasa mimi nimefanyaje? Kosa langu ni kuamkia?
Ina maana hujui kosa lako, si ndio? Hujui kosa lako? Kulikuwa na haja gani ya kutoka hapo kunyanyua hiyo miguu yako na kumtamkia mtumishi wa Mungu maneno kama yale? Kumtamkia ujinga na upumbavu kama ule. Kulikuwa na haja gani? Yaani sasa hivi umeacha kufanya upumbavu wako kutotuheshimu sisi tunaoishi na wewe, kutoheshimu majirani, umeenda hadi kwa watumishi wa Mungu. Wewe unajua sifa ya watumishi wa Mungu katika nchi hii? Unaijua? Rais mwenyewe anawaheshimu watumishi wa Mungu. Viongozi wakubwa wa nchi wanawaheshimu watumishi wa Mungu. Wanapozungumza wanasikilizwa na nchi. Kwa hiyo sisimizi unaenda kumwambia upumbavu kama ule? Sina kuuliza wewe.
Ba mdogo, mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Nimeenda pale kuongea naye vizuri tu, kwamba sitaki kuombewa. Alivyokuwa naongea naye alikuwa kakaa kimya. Inamaanisha yeye ni mtiifu sana na kanielewa. Mimi nimeamua kuacha uchawi. Na niliahidi kwamba sitomzuru mtu yoyote kutumia uchawi wangu. Ila sitaki kuombewa, nataka niache hivi hivi.
Takataka. Au unazungumza ni takataka tu, ushenzi, upumbavu. Wewe unataka kufanya sisi wajinga? Unataka kutufanya tuna akili? Yaani huo mfano ambao unautoa ni sawa na jambazi anasema kwamba ameacha ujambazi lakini hataki kusalimisha silaha. Tutaamini vipi sasa? Tutaamini vipi? Haya, sema tumekubalia kwamba umeacha uchawi. Matunguli yanafanya nini kule ndani?
Mavitambaa meusi na mekundu yanafanya nini kule ndani? Sasa sisi Kipesile, mimi nimechoka. Nimechoka kuimba wimbo mmoja kila siku. Nimechoka kukwambia acha uchawi asubuhi, mchana, jioni. Nimechoka. Sasa kinachofuata sasa hivi, mimi nitakutoroka. Nitakutoroka niende sehemu ambayo utakuja kuniona maisha yako yote. Utakuja kuniona tena. Alafu tuone kama hayo matunguli yako, vitambaa vyeusi, vyeupe na vyekundu vitakusaidia kuishi. Nitaenda mbali Kipesile. Nitaenda sehemu ambayo unajua utaweza kuniona tena. Bara la Asia huko.
Kwa sababu hapa yenyewe nimemkimbia. Maana alikupa nafasi nimpeleke kwa huyo mtu ambaye alonigea ujauzito. Mara chika naambia tena kazi naye. Sasa mimi ndio mimi nampata hapo huyo mtu jamani. Ana kazi naye, ana kazi naye gani?
Halima, kwa nini kumkimbia yule mzee? Sasa kumkimbia unadhani ni solution? Mimi cha kukushauri naona tu ungekuwa umwambia ukweli basi. Kwa sababu pale ni nyumbani, ni lazima urudi. Haya, umekimbia, utarudi wapi? Alafu chengine, mimi naona usiendelee kumzungusha yule mzee. Wewe mwambie tu ukweli kwamba hukubakwa na umuonyeshe mwanamume ambaye amekupa hiyo mimba. Basi.
Hivi unaongea nini wewe? Una kile unachokiongea wewe? Dona, niongee mara ngapi simjui. Una nini kwani? Alafu mimi najua kama kwa upande wangu na wenyewe ni wale wale tu eh. Mbona unazidi kunichanganya na wewe? Mimi sibidi niondoke zangu bwana kwa sababu hata sikuelewi unaongea nini.
Halima, asa unasema unaondoka wakati umemkimbia yule mzee, unaenda wapi?
Nini? Nitajua mwenyewe tunaenda. Maana wote ni wale wale tu. Halima.
Una adabu kabisa wewe. Yaani mtu naongea afu unaondoka. Mimi nitatoroka. Mimi mtu tunataka tukutengeneze ukae katika mfumo mzuri. Tunakufundisha njia iliyo njema. Wewe unakalia upumbavu wako. Nitakutoroka tu ni kama hayo matunguli yatakusaidia kulipa kodi. Na inaisha mwezi huu. Tukufanyeje wewe? Eti wewe? Unataka tukufanyeje? Nitakutoroka. Na unavyokula sana hivyo. Tuone kama utaweza kuhimili kununua chakula ambacho utakula na kushiba. Maana uko umezoea unakula nguvu yangu mimi. Mtoto miaka 9 unakula kilo 2. Fiu, unamaliza. Ukija kufikisha 18 utakula bebe wewe. Nitakutoroka.
Ba mdogo, kamdomo mdomo utauponza. Umeongea nimekaa zangu kimya nikaondoka. Sasa hayo maneno yote yanatokea wapi? Sasa kama unataka kuondoka, si uondoke tu utoroke. Sasa hizo kashifa zote zinatokea wapi? Oh, maana nakula sana nenepa. Wewe uli.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe. Mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo, ufike lengo, yanakombea jua. Atakufanya msukule, wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Uchawi hauna maana, uchawi unarudisha nyuma, uchawi maendeleo, uchawi haya, uchawi hauna maana, uchawi unarudisha nyuma, uchawi maendeleo, mama, uchawi haya.
Samaki na vipande vingapi? Kichwa Tumbo na mkia. Samaki na vipande vingapi? Kichwa, tumbo na mkia. Sijui hata samaki inaongeza nini mwilini. Basi kama itakuwa inaongeza vitamini, mimi nitakuwa sina. Maana sijala samaki muda mrefu. Tukikosaga nyama za watu, basi tunakula maharage au mchicha. Shikamoo mkuu wangu, kipenzi changu. Nilikomisi.
Asante.
Mkuu, nimemaliza kazi zangu zote, nimejipumzikia zangu hapa. Nimefanya kazi zote peke yangu, sijasaidiwa hata na mtu. Unaniona hapa nilivyopauka, nimechakaa, kazi zote nafanya mwenyewe.
Wewe mbona kazania kazi zote umefanya wewe? Huyo mwenzako yuko wapi?
Yupo huko nje amejilaza, mamako amempa adhabu, amemnyima mafuta, amekongoloka nyama zote, kabaki mifupa tu.
Hebu nenda kamuite. Kuna sehemu nahitaji kumtuma.
Nikamwite. Samahani mkuu, nitakusahau. Ayawi ayawi sasa amekuwa. Walisema siolewi, hatimaye naenda kuolewa. Nimepata mchumba, naishi Kenya. Kwa hiyo ndoa yangu inaenda kufanyikia Kenya. Nilikuwa nakukaribisha kwenye harusi yangu mkuu, karibu sana.
Unaolewa na nani?
Mimi hata simjui, nachatigi naye tu Facebook Messenger.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Au basi.
Baby, nimechoka kushinda hapa nyumbani. Tutoke basi hata sisi tukatembee tembee.
Mimi sijui sijisikii kutoka. Hata hivyo hapa tumehamia hivi karibuni. Sasa ushachoka kweli?
Kwa nini hutaki? Unakopa kutembea na mimi? Unajua ukitembea na mimi, tukikutana na wanawake zako huko nitakuharibia maindo yako, si ndio? Ndio maana nasema hivi, Lama hujatulia. Yaani hujatulia hata kidogo. Muda wote macho yako yako juu juu tu. Sasa nisikilize. Leo utatoka na mimi, utake usitake. Tena tutatembea tukiwa tumeshikana mikono ili watu wote huko watuone na wajue kuwa Tenina na Lama ni mtu na mpenzi wake. Tofauti na hivyo, let's break up.
Mkuu, kwanza nakushukuru kwa kunirudishia mwili wangu. Hakika una moyo mzuri sana. Ila cha pili ni kuombe samahani kwa kila kitu ambacho mimi nimekifanya. Sikufanya makusudi, nilipitiwa tu. Ila kuanzia sasa kila kitu ambacho utaniamrisha nitafanya na nitatenda kwa weledi mkubwa sana. Sitafanya makosa aina yoyote yale.
Maana nilikuwa nateseka sana. Yaani jua lilikuwa linanichoma kiasi kwamba nilikuwa nahisi mifupa inataka kupasuka. Na ndio maana thubutu kusema kwamba siwezi tena kurejelea makosa ambayo nimeyafanya. Nakushukuru sana mkuu wangu. Lakini pia nilikuwa nakuomba mkuu, uniombee msamaha kwa mama yako. Hakika nakiri sitofanya tena ule upuuzi ambao nimeufanya. Nitafanya kila kitu ambacho atakuwa ananiamrisha na nitafanya kazi yangu iliyonileta hapa duniani.
Hicho cha mwisho ulichokisema ndo cha muhimu. Huo msamaha wako ulioomba inabidi uende kumwambie mama, kwa sababu mama ndo ana mamlaka na nyie na wala sio mimi. Mimi tu nimekurudishia nyama zako. Kuna sehemu yangu nataka nikakutume ukanifuatie mzigo, na ikitokea umerudi mama akasema inabidi uendelee kwenye adhabu yako vile vile, sitokuwa na maneno yoyote, utarudi kwenye hali yako. Mimi sasa hivi sina mamlaka na nyie. Sasa nisikilize, kuna sehemu nataka nikutume ukachukue mzigo, mzigo wa hazina,
Breki ndo nini?
Tuachane ili urudi huko kuokota makopo mtaani, kwa sababu haiwezekani mimi niibe pesa za babangu ili nikutengeneze wewe uonekane mwanaume wa maana, afu kumbe wewe unaenda kula kwengine. Naona unajisahaulisha Lama. Nimekuachisha kazi yako ya kuokota makopo ili nikufungulie biashara. Hivyo basi lazima tufanye matangazo hapa mtaani, kila mtu ajue kuwa wewe kwa sasa hivi uko na mimi. Sijui kama tunaelewana. Tunatoka, utake usitake, tunatoka wote leo. Naenda kujiandaa. Mbona ujibu chochote?
Sawa. Kaja naye twende tu tukazurure. Yaani chikidemu kina gugu kama nini yani? Hakijiamini. Sasa tukazurure tunaenda kuzurura wapi? Kinataka kuniambia maendo yangu tu hapa. Na vile vingine hivi sema ndio hivyo na umaskini tu. Ningekuwa na hela mimi nisingekuwa nacho. Kitu kieleweki kama moja, mshumaa si mshumaa. Sema fresh tu.
uende kwenye yale makaburi yalikuwepo nyuma ya ule msikiti. Kuna mtu utamkuta amevaa kitambaa chekundu na kaniki nyeusi, na ukifika pale kohoa. Ukisha kohoa atakutambua na moja kwa moja atajua mimi ndo nimekutuma. Na akishakupa huo mzigo, hakikisha usiongee na mtu yoyote, usigeuke nyuma, yaani hata kitu chochote kitokee, wewe angalia mbele ukiwa umekumbatia mzigo mpaka moja kwa moja hapa. Na ikitokea umenikuta utanikabidhi, na kama hujanikuta utaweka kwenye kile chumba cha siri. Umenielewa?
Sawa mkuu, mimi nimekusikiliza maelezo yako vya kutosha na nitafanya kila kitu ambacho umeniagiza, wala sitovunja masharti.
Sawa. Kavae nguo zako na uletee hiyo hazina.
Samahani mkuu, nywele bado.
Nywele? Nywele za nini? Nikupe nywele ili ukatambe? Hebu toka hapa. Zitota kidogo kidogo. Hii. Kumbe ilikuwa ninapenda usharubaro eh. Sijui niwe nalinyoa kipara ile. Watu mimi sijui apoje. Nywele za nini?
Niachie.
Nikikuacha na akili zako timamu itanisumbua. Bora uwe kichaa kwa muda, kwa maana kichaa huwa haongei uongo.
Twende kanionyeshe aliyekupa ujauzito.
Wewe. Twende mkunga kuonyesha kwa mpenzi wangu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.